Na wewe. Zuia, atakuja kumpiga sasa. Sasa ndio nini sasa? Niambie bro.
Bana, kipindi unaendelea kuenjoy na video, please hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Naomba uguse hilo neno ili uweze kusubscribe, uweze kunisupport, then endelea kuenjoy na video. E bwana, inahitaji support yenu.
Assalamu alaikum, it's me Zompa again, kama kawa kama dawa kama kawaida. Ya, niko na mwanangu sana, familia yangu kabisa.
Nilikuwa likizo kidogo siku ngapi ngapi kwenye challenge vingapi ngapi hivi watu wakuniona, lakini sasa hivi nimerudi tena. Kwa hiyo tuko pamoja sasa hivi. Stuart hapa.
Haya bana, jamani, sisi kama kawaida mkishatuona tupo kwenye kikao, hatuna kikao kingine chochote isipokuwa tunakuwa tuna jambo. Kwa hiyo niko na my brother hapa, nipigia simu kama brother, si uje Tabata, akanambia hamna. Brother, sogea Ubungo. Mimi nataka nimkaribishe pale kikaangoni kwa sababu unapokuwa nimekaa kikaangoni pale nakuwa namkanga vizuri mtu. Nafunga na mlango na madirisha tunafunga. Mtu akihaa.
Pale atoki mtu pale yangu.
Hapana atoki mtu. Ya brother amenivutia huku, kwa nikasema basi haina noma, ngoja nije nikusikilize my brother unasemaje. Sasa atajitambulisha majina yake, alafu atatusimulia ana jambo gani na kwa nini ametutafuta tuko hapa. Mwanangu mwekee mic tumsikilize.
Kwa majina naitwa Ashirafu. Nashukuru sana kwa ujio wako, nimekuita kweli umeitika. Na sababu ya kukuita bwana ni jambo moja ambalo limenikuta mimi, na nilivyoona wewe vipindi vyako vingi ni kwa ajili ya mahusiano, nikaona basi haina shida, ngoja nikupate wewe ili nipate kumaliza tatizo langu. Mimi bwana nina mke, ndiyo nimeoa, na mke wangu ni mjamzito, ila kipengele kinapokuja, nilisafiri nikaenda Mbeya. Mimi ni mfanyabiashara wa nafaka, nauza mchele, maharage, ufuta, kwa hiyo naendaga Mbeya, naenda Rufiji. Kwa hiyo nilikuwa Mbeya hivi soon. Nilipokuwa kwenye safari ya kwenda Mbeya, mke wangu mimi aliniambia anaenda nyumbani kwetu, sijui unaelewa, anaenda nyumbani kwetu.
Ndio.
Akasema kwa nini usibaki hapa hapa kwako? Si una kwako, kwa nini usikae kwako? Akasema oh, mimi nikikaa peke yangu hapa nitaboeka. Nikaona na hali alionayo ni mjamzito, haina budi kumruhusu aende kwa mama. Ikabidi nimruhusu. Ameenda kwa mama, mimi nimeingia zangu mishemishe huko, nimekaa kama wiki mbili hivi, wiki ya tatu. Wiki ya tatu nipo kwenye process za kurudi, nishapata mzigo, nataka nirudi kuja kuuza. Nikapigiwa simu na bi mkubwa, bwana, huku mbona kuna changamoto hii na hii na hii. Nikamwambia changamoto gani mama, siufunguke. Naona kukwambia hii changamoto upo mbali itakuwa sio poa, fanya uwai kuja. Nikamwambia au usijali, mimi wa kiume, mimi ndo mwanao wa kwanza, ndio changamoto iseme. Akaniambia bwana, tangu mke wako amekuja hapa nyumbani anaelekea wiki ya tatu, kila siku anafosi kulala na mdogo wako.
Zompa hiyo noma sasa hiyo Zompa.
Mpe mic endelee kujimaliza.
Kaka, noma kabisa hii.
Mpya hii.
Nikasema
Ehe.
kila siku analala na mdogo wangu. Nikamwambia mama, umri wangu wa kutaniana na wewe ushavuka. Mimi sasa hivi ni kijana mkubwa. Kwa hiyo matani matani punguza, yule kumbuka ni mke wangu na yule ni mdogo wangu. Kwa nini unaniambia hivyo? Akaniambia mwanangu, kwenye utani ningekwambia utani, ila hii ni kweli. Niliumia kweli, kama unavyojua kaka, hivi wewe hapo mkute mdogo wako wiki mbili na siku kadhaa analala tu na mke wako, wewe unaweza ukajisikiaje mke wako wewe afu mjamzito
Alafu yupo nyumbani kwenu kwa mama mkwe.
yupo nyumbani, yani nyumbani, mdogo wangu nimemlea mimi, nimemlisha, nimemchambisha, si unaelewa? Afu yeye mama mtu mama yangu ananipigia ananiambia eti mke wako wewe analala na mdogo wako.
Ngoja kwanza hapo katika kulala hapo unapolala na mdogo wako. Yaani wanalala usingizi ama wanalala vipi? Tuelezee.
Sebuleni, chumbani kwake au vipi?
Yani haijalishi iwe sebuleni au chumbani, yani katika kulala wanalala kama mtu na shemeji yake wamelala tu kitandani ama wanalala manake kimapenzi ama wanalala vipi? Sijaelewa, hem tuweke wazi kwenye hilo. Ama mama yeye kakwambiaje alipokupigia simu?
Bwana mama yeye alivyoniambia kuwa na sio kulala tu, labda tu nikueleweshe vizuri, yaani mdogo wangu anapoenda mke wangu mimi yuko nyuma,
Sio kulala tu.
Yaani sio kulala tu, Wanalala kitanda hiki kimoja. Ila kila anapoenda mdogo wangu, sio kazini, sio mitikasi yake, sio anapenda kucheza mpira, sio uwanjani. Oya, anapoenda yupo nyuma yake.
Yaani shemeji mtu kamganda kama ruba.
Sema sasa hiyo itakuwa ni kwa sababu tu ya mimba tu, labda kipindi cha mimba. Kwani before ya mimba ishaitokea issue kama hizi hapa labda?
Wanawake mpoaje jamani? Hizi mimba hizi.
Kwa karibu karibu.
Bro.
Yaani washaikuwaga na mazoea kabla ya hii mimba?
Hawajawahi kuwa na mazoea kama haya. Ila bro, ukisema mimba unakosea. Kumbuka yule mimi ni mke wangu, yule ni mdogo wangu.
Kwa akienda kwenye uwanja wa mpira inakuwaje? Na yule mwanamke naye anaingia katikati anacheza au inakuwaje?
Sasa hapo ndo ilipokuja yani kitu kilichokuja kuniuma mimi kwamba anapoenda mpira mdogo, mke wangu mimi anakaa nje anamshikia kuanzia sendo, shati, suruali, yani amekaa navyo alafu muda wote anavinusa.
Mimba inoma.
Bwana mpenzi mtazamaji, usio kajua umemaliza, kwa kuna matukio bado hujakutana nalo.
Mimi nacheka kama mazuri lakini
Sasa hili jipya hili.
Ah, mimi nacheka kama mazuri yani.
Mwanangu hapa. Mwanangu amekutana na hili hapa. Hili jipya hili jamani, kama unavyoona shemeji mtu ni kwamba ameamua kumganda shemeji yake kama ruba. Huyu bwana si anasafiri. Kwa hiyo akaamua kukifanya shemeji.
Ndio.
Anasema wewe tunasafiri, wewe safiri. Huko sikuna mdogo wako. Mimi nakula naye sahani moja huyu. Jasho si ndio lile.
Na viatu ananusa.
Damu moja sasa, jasho si ndio lile lile moja. Kwa akienda kwenye uwanja wa mpira na shemeji yake anakaa nje yani nani fresh anatulia.
Sasa na shemeji yake ZOMPAH anakaa nje. Je, mume wake alivyokuwepo alikuwa naye anamganda hivyo hivyo kama shemeji? Kwamba damu ni moja sawa, alikuwa anamganda kama shemeji? Tajiri.
Da, haijai kuwa, yani haijai kuwa hivyo.
Kwamba hapo nyuma katika kipindi ameanza kupata hiyo mimba haikuwa hivyo, si ndio?
Yeah.
Ila imeanza baada ya wewe kuondoka.
Baada ya mimi kuondoka.
Na umempigia simu kumwambia baba umerudi wife, sasa njoo nyumbani ama vipi?
Hapana, ndio maana nimekuita wewe kwa sababu nimeelewa wewe ndo kiboko haya matatizo.
Sawa.
Ana taarifa yoyote ya mimi kufika hapa da, ana taarifa yoyote kama mimi nakuja.
Na
Kwa hiyo mimi nimekuita wewe, nataka nihakikishe ujue maneno ya watu yasije kafanya nikagombana na mdogo wangu. Umeona?
Ndio.
Lakini sasa
Japokuwa mama kanihakikishia, ila nataka nihakikishe kwa macho yangu mimi mwenyewe.
Kwa hiyo sasa kwa maana hiyo kwamba wewe toka ulivyorudi maana yake hata sasa nyumbani hujafika maana yake.
Sijafika.
Sasa lakini bi mkubwa sasa amekwambia mamako, ina maana si unamwamini?
Sawa, bi mkubwa kaniambia, ndio maana nimekuita wewe.
Na kwa nini huja wewe ulivyosikia hizo taarifa ulivyorudi sasa hujaamua kufika nyumbani kwanza ukamuone, je, yule pale kagandana na mdogo wangu, yule pale kaenda huku jikoni naye yupo, katoka kaja sebleni naye yupo, katoka nje aenda dukani naye yupo naye. Kwa nini usingefika nyumbani kwanza ukajihakikishia hii kitu kabla hujaniita?
Kwa mazingira ya nyumbani pale nimeona hayotokuwa rafiki. Ndio maana nimeamua kutafuta wewe umbali huu, watakapotoka nyumbani kama kweli wataongozana hadi kufika hapa, sitokuwa na swali lingine.
Muhimu ni kwamba jamaa apigiwe simu, mdogo apigiwe simu afike hapa, uone kama je mama mtu naye anakuwa nyuma.
Yeah. Yaani hilo ndo jambo la msingi.
Yaani kwa maana yake umeshika nani mdogo wako kwa sasa hivi hawezi kaenda sehemu yoyote isipokuwa atafuatana na huyu mwanamke.
Nakwambiaje? Ndio ninavyohakikishiwa na bwana, mimi nataka nihakikishe kweli muda wote wapo wote.
Na vipi dogo wewe hujampigia simu kamuuliza mdogo wangu na moja mbili tatu?
Dogo sijampigia simu. Ndio maana nataka namba yake nikupe wewe umpigie.
Nikipigia anaweza kukosana kaka. Si unajua ndugu tena, ndugu yangu, uniamini.
Sasa lakini hapo huwezi kujua ndugu yangu, hiyo situation imekaa kiujauzito bwana. Mimba jamani zina mambo mengi.
Mimi naelewa. Yeah. Sure.
Mimi nishawahi kumuona mtu alikuwa anaamshwa usiku wa manane, akatafuta miogo mibichi ile ya kutafuna ile. Anaenda shamba anachimba mwanangu Morogoro ile. Hii ipo inatokea hii.
Unaambia mke
Na jamaa alikuwa anafanya hivi, alikuwa anaichimba ile miogo anaiweka ndani. Lakini sasa yule mama mjamzito alikuwa akiamka anasema, ah, nataka ile inayotoka saa hizi kwenye shimo, sio hii ya ndani. Jamani nyie mimba hizi nyie. Mbona anaanza kututisha sawa na wajawazito ndo nakuaga hivi jamani.
Tujaribu kumpigia labda jamaa afu tuone inakuaje. Yuko wapi?
Hebu ngoja jamani, tumeambiwa kwamba jamaa mdogo wake na huyu ni kwamba kila sehemu atakaokanyaga hatua yake, shemeji yake atakuwa nyuma.
Yeah.
Kwa hapa ngoja jamaa tuge namba za mdogo wako. Tujaribu kumvuta hapa. Sehemu gani mnatokea?
Hapo nyuma hapo maeneo ya Makoka.
Makoka. Makoka kuna mambo huko. Makoka huko kuna vitukio kiba.
Hii nayo mpya ya Makoka. Makoka si ndio ukanda wenu mwanangu Stuart.
Kwetu.
Hoja kutana nayo hii.
Hiyo sasa kaka, ndugu yangu, hiyo nzito. Hilo swala zito kaka.
Nipe minamba ya mwanangu.
7.
Nige niandike mwanangu asije akaiba akaanza kumpigia.
Sasa kumpigia shemeji anaanza kumtukana tena.
Wakaanza kumpigia kwamba akaanza kuwa mengi sasa huko.
Sio mwanangu Zompa, mimba hii noma.
Ah.
Mimba hii mwanangu, mtu anakaa uwanjani anashika viatu ananusa. Ah. Ila mimi naamini hamna kinachoendelea tu hapo Zompa ndugu yangu. Hizo ni swala zima limekaa kimimba mimba tu. Sijui lakini mchumba atakuja kujibu nini shemeji.
Tutashuhudia mengi mwaka huu jamani. Basi mimi ngoja nimpigie simu mshikaji hapa, nimjaribu kumvuta hapa, si nimwambieje.
Wewe kuna anafanya shughuli gani?
Eh, ni
Eh, mwambie kuna mambo ya wali sana ya.
Sawa kazi.
Kuna kampuni nataka watu wa wali.
Kwa bwana, ngoja nimpigie simu mshikaji hapa. Tujaribu kumvuta hapa naye tu aje tumsikilize. Sasa sijajua kama kila hatua dua lazima shemeji aunge. Ataunga naye mpaka hapa. Tuone hiyo mambo Yanavyokwenda kwamba hadi kazini wanaenda wote.
Anaunga naye kwenye umeme.
Poa, inakuwaje mzee? Ah, kaka dakika zimekata, nije simu yako. Nipe simu yako, nipe simu yako. Sija. Wewe utapiga. Nipe simu tumtwangie huyo. Ukistaajabu ya Musa Nimetoka kumalizana la mzee Shayo, ngajua basi hamna kubwa lingine.
Utaona Firauni yanko. Sema tukio nalo limekaa kiajabu ajabu ila mzee yule unajua nimelifuatilia fuatilia.
Noma mwanangu. Mambo ni mengi sana duniani.
Ah, yule mtoto kalia sana.
Tayari kaka.
Eh, salamu alaikum. Halo.
Eh.
Anko nampigia nani tena? Au tukapokea shemeji simu yake?
Au ndo kapokea shemeji.
Ukute kapokea shemeji yako. Yeye ndo kwa sekretari sasa.
Mama yangu. Jamani, mambo yanazidi kuharibika hapa. Hebu nimekosea namba.
Zompa umekosea namba, unataka kutugombanisha Zompa. Zompa unataka kugombanisha watu.
Sikia salamu alaikum.
Zompa unataka kugombanisha watu sasa hivi hapa.
Ukistaajabu ya Musa utakutana ya Farao. Kapokea mtoto wa kike. Sasa je,
Wewe ndugu yangu unataka kugombanisha tu watu ndugu yangu. Umekosea namba, unataka mambo yawe mengi.
Namba ndo hii ndugu yangu.
Namba ndo hiyo Zompa.
Hem, ngoja tumsikilize.
Hiyo namba mwisho 21.
Mwisho 21 ndo hii.
Ah.
Halo.
Eh, habari?
Salama, wewe nani?
Eh, samani, eti mwenye simu nilikuwa na shida na mwenye simu.
Ah, ngoja nimpe simu yake.
Lamso. Eh, nilikuwa na shida na Lamso.
Ah, sawa, nampa simu.
Ah, hii kubwa.
Haya.
Si ndugu yangu anapokea shemeji.
Eh, halo.
Poa, inakuwaje mkali?
Ah, kama kaa, vipi?
Fresh mwanangu. Bwana mimi naitwa Zompa, nimeelekezwa hapa.
Eh.
Nimeambiwa mwanangu napiga piga masuala ya wala ya waya nini wiring nini kwenye masuala ya umeme kwenye nyumba.
Ah, ndio kazi zangu hizo bro. Sema nimeshtuka sana namba ngeni.
Sasa si wewe mwanangu, kama hivyo fundi lazima watu wakutafute mzee. Sasa Sasa ujue nini?
Ah, poa poa. Eh.
Sijui unaweza mwanangu kasogea hapa nani soko jipya hapa Ubungo hapa. Soko hili jipya la vioo vioo uje hapa mara moja tuzungumze basi hapa, ikiwezekana nikupeleke site mwanangu kajue tuna nani namna gani namna ya kufanya kazi.
Ah, pamoja nchi hapo bro. Utakuwa mpaka muda gani hapo?
Mimi hapa mwanangu, yani ikiwezekana uje sasa hivi mwanangu. Yaani hata kama una nani mazingira sijui usafiri nini, wewe chukua boda, mimi nitakuclear hapo ukija na kukurudishia nauli. Chapu uje.
Hapo ngoja chukua bajaji, unajua tutakuwa kama tupo wawili watatu company hivi, unajua?
Eh, company.
Eh, anakuja yani nakuja la chukua nani bajaji.
Ah, basi baridi, chukua hiyo bajaji.
Ah, poa poa mko.
Poa.
Eh, umesema siku jengo la East Africa Commercial.
Ehe, ukifika hapa kwenye jengo la vioo vioo hapa. Hapo pa juu ukifika nipigie hapa.
Ah, pamoja mko.
Ah.
Bwana kwanza anakuja na bajaji kwa sababu anasema ana company. Sasa kampani yake tuko wawili watatu.
Alafu anakuambia tuko wawili watatu, pamoja na mtoto. Mtoto watatu.
Pamoja si na mtoto. Itafahamika jamani akifika hapa mshikaji. Kwa hiyo cha kufanya tutulie. Hapo hapo wanangu na subscribe na nini, malaiki ya kutosha, ma comment. Wewe unafikiri je, mwamba akija hapa nini ambacho kitakuwa kinatokea? Kwa hiyo tupo tunamsikilizia mshikaji dakika kadhaa, akikaribia tunarudi tunaendelea kulisongesha mwanangu.
Ah, ndugu yangu nishachoka ndugu yangu yani.
Bana. Bana tunaendelea. Mshikaji kanipigia simu. Bajaji iko chini pale. Bajaji iko chini pale, wameshafika, wanapandisha sasa, wanakuja hapa juu. Ila mwanangu nikuombe kitu kimoja mwanangu, tuzungumze nao lakini Ya, yani katika njia fulani ya amani sana, tusipige sana kelele nini, shasoma usipanic mwanangu.
Peacefully.
Umeona? Huyu hapa anipigia.
Anapiga.
Mkali?
Mkuu.
Umefika mzee?
Nimefika, niko kwenye hili ua la Merry Christmas hili kubwa ndefu.
Ua la Christmas? Fahimu unaona?
Nipo hapa juu.
Umesimama na wewe dada hapo. Kulia kwako kuna miamvuli miwili, kulia kwako kwenye kibanda hiki kina miamvuli miwili, njoo kwenye chini ya miamvuli. Yaani hapo uliposimama wewe, angalia upande wa kulia mwisho wa jengo la vioo, mwisho kwenye viti vilivyopambwa vya urembo huku kuna miamvuli miwili.
Sasa hivi nakuja.
Haya. Jamani, jamani, bwana blaza ndio yule mke wako?
Wote wawili au?
Wako wote wawili. Sikia sasa, Fahimu usimulike kwanza wasikie akagundua. Nani? Omari? Hem tuletee viti hiyo. Eka kimoja hapa kingine hiki huko. Nakuja hapa, nakuja.
Hapa hii.
Mwangu vuta kwa hivi kiti. Lisemwalo lipo kama alipo. Aja.